Uhali gani mtazamaji wa TBC1, amani iwe nawe. Leo hii tunaangalia umuhimu wa utunzaji kumbukumbu kutoka katika kurasa mbalimbali, katika magazeti, katika majarida, katika vitabu pia, lakini vinavyoshikika, sio vile ambavyo viko katika mtandao kulingana na teknolojia. Na leo basi niko na mwandishi mkongwe wa vitabu ambaye pia ni mwanahistoria, ambaye pia anajua mambo mengi na simulizi mbalimbali za kipindi cha nyuma. Hadithi, hadithi, hadithi njoo, hadithi njoo tamkolea. Kaa hapo ufahamu ni nini kimeandaliwa kwako kujifunza, lakini pia kusambaza kile chochote utakachokipata kwa wengine, kama ambavyo tunapata mambo tofauti tofauti kutoka katika kichwa cha mtu ambacho pia kimeweza kuweka mambo tofauti katika maandishi. Jina langu ni Maureen Minanago. Naam, kama unavyoona hapa mezani kuna magazeti, majarida na vitabu mbalimbali vya zamani na vya sasa, lakini kwa sababu vya zamani ndio tunaangalia umuhimu wa utunzaji, tutaangalia vile vya zamani zaidi. Kwa uchache tu tunaweza tukaona, labda nikukumbushie, kuna gazeti la Lete Raha, hili ni la mwaka 1999, kwa waliokuwepo wanaweza wakawa wanaelewa. Kuna Heko, hili ni la 97, lakini pia kuna gazeti la Daleo, hili ni la 98, mwaka 98. Na magazeti mengine yako hapa, lakini pia kuna majarida na vitabu ambapo pia tutavitumia kwa maelezo zaidi. Kuna hili la New Africa ni la mwaka 90 hili. Wengine watakuwa walishazaliwa kipindi hicho. Kuna New Africa, Julius Nyerere na maelezo, hili ni la mwaka 1985. Lakini pia kuna gazeti la 95 hapa, Newsweek, hili hapa, pamoja na magazeti mengine. Lakini pia haya ni majarida, lakini pia kuna kitabu hiki ni cha mwaka 1982. Kwa hiyo tutapata pia maarifa kutoka humu, inaitwa The Beat of Drum. Na kuna daftari hapa, ni kama diary, daftari la kumbukumbu, lakini kwa ndani limewekwa kurasa mbalimbali za kutoka kwenye magazeti na majarida tofauti. Waingereza wanaita scrapbook. Kwa hivyo ni daftari ambalo limewekwa vitu kama picha ama kurasa za vitabu, za magazeti, lakini zinakuwa zina jumbe tofauti kwa ajili tu ya kumbukumbu zaidi. Inakuwa ni kama diary lakini umeitengeneza mwenyewe. Na niko na Mzee Muhammad Said, na yeye ndiyo atakuwa msimulizi wetu kwa siku hii ya leo. Baba, Kurasa Darasa imekuja tena kwako.
Asante, karibuni.
Asante. Ningependa kufahamu kwanza kabla ya kuingia kwenye haya, nini umuhimu wa utunzaji kumbukumbu za kurasa mbalimbali kutoka kwenye magazeti, vitabu, majarida?
Bi Maureen, nitakujibu kwa ufupi sana. Unapotunza kumbukumbu, faida yake kubwa ni kuwa yule ambaye alikuwa hayupo anakuja kuiona ile jana ilikuwa vipi. Basi ni hilo tu.
Jibu fupi lakini limejitosheleza kabisa. Sawa. Sasa ningependa labda kufahamu, kwa sasa hivi tunaona kuna teknolojia imepamba moto na kuna social networks, mitandao ya kijamii imekuwa mingi sana, ambayo pia inafanya watu wanaingia tu Google, wanaingia YouTube, wanaingia wapi kupata labda maarifa. Unadhani, unalionaje hili? Kuna umuhimu, kuna kasoro, kuna kitu tunapungukiwa?
Kwa kweli umuhimu upo sana. Wakati mwingine mimi hujiuliza kuwa niliishi vipi mimi miaka ya nyuma bila ya kuwa katika mtandao. Leo unataka kitu chochote, unakwenda kwa Profesa Google, unamuuliza, anakupa. Lakini vile vile ipo matatizo yake, ni kuwa nyinyi vijana wa leo ni wazito kushika kitabu mkononi. Na tatumia Kiingereza wanasema kuwa nothing can replace the book. Kitabu, hakuna kitu ambacho kinachoweza kuchukua nafasi ya kitabu. Kitabu kikishika ndio kina kila kitu. Google ni dakika 2 ushamaliza, lakini kitabu kinakwenda ndani zaidi.
Hiyo ndio kitu ambacho naona kwenye nyinyi kidogo itakuwa imekuathirini vibaya, lakini kwa upana wake na urefu ni kuwa mtandao ni katika neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu ametuletea. Kila kitu chepesi, unapeleka picha, unapeleka sauti, unapeleka maneno kwa muda huo na kujibu bila tatizo.
Mambo mepesi kabisa.
Naam. Na
Kwa hivyo labda kwa kipindi hicho ambacho teknolojia haijasambaa kiasi hicho na sasa hivi, pamoja na kwamba kuna umuhimu wake na hasara zake umezitaja, wewe unadhani labda ipi inafaa zaidi, ama hizi kurasa zinaweza zikatumika pia huko huko, ipi?
huwa nacheka mimi, nacheka ninaposhika scrapbook yangu hii. Maana nafikiria kwanza ile kazi ya gazeti kulichukua na wembe ukakata na gundi ukaweka ukabandika. Wakati leo ni cut and paste, tayari ushamaliza kitu, umeshamaliza.
Umemaliza.
Lakini ilikuwa na raha yake vile vile kwa wakati ule. Na mpaka leo umeikuta.
Inakufanya unakuwa busy kidogo nini?
Unachangamka, unachangamka mpaka leo umeikuta hiyo. Naam.
Sasa labda tuanze na gazeti mojawapo kati ya haya, uniambie kwa nini mpaka leo umetunza hilo gazeti. Kuna kumbukumbu gani ambayo uliona ili nikilitunza litaleta faida baadaye, ninaweza nikawaonyesha hata watoto wangu ama okay, majarida.
Twende katika magazeti haya. Haya. Kwanza nitaanza na gazeti hili gazeti la Change. Magazeti ya zamani yalikuwepo yakija ya majarida New African, Africa Events, lakini hili gazeti alianzisha Juma Mwapachu akisaidiana na Abdu Mtemvu wa Tanzania, nao wakasema tuanzishe gazeti tuone utafika wapi. Na kwa muda ile gazeti lilikuwa zuri na watu kalipenda, lakini baadaye kama ilivyo tena mitandao na nini ikishaingia, haya magazeti yanakuwa hayana maana sana. Leo hakuna mtu
Anafuatilia, ananunua.
ananunua magazeti ya New African, Africa Events yalikufa. Hili lilikuwa gazeti maarufu sana, Newsweek, dunia nzima kilisoma gazeti, likija kila wiki. Na nitakwambia hili gazeti mimi nimelitunza, unaona, nasema The Last Days of Auschwitz. Auschwitz ndio kulikuwa na kambi ya mauaji na utesaji dhidi ya Wayahudi. Ilikuwa Poland. Auschwitz ni mji, na ni kisa cha kusikitisha sana, manake wanasema pale ndio walipochomwa kwa gesi, walipouliwa Wayahudi wengi sana. Kwa hiyo nimekiweka kama kumbukumbu, wakati mwingine natumia kama rejea, nasoma kujikumbusha nini alitokea huko nyuma. Sasa na imetokea kuwa ukiacha gazeti hili ili Change nikiwajua ambao walikuwa kiliendesha hili Newsweek hili nimeliweka kwa sababu hapo namuona anaonyeshwa Baba Taifa, na hawa waendeshaji gazeti hili, huyu Alan Reck ndo alikuwa editor na deputy editor alikuwa Anver Versi, kijana wa Kihindi huyu. Mimi nilifahamiana naye London na akipenda maandishi yangu, nilikuwa nikiandika kitu haachi, lazima atachapa. Kwa hiyo haya nimeweka hiyo kuwa ni historia yangu mimi mwenyewe binafsi katika maisha yangu ya uandishi. Alafu kuna hili la Drum. Hii Drum, ile gazeti hili, hii Drum ilikuwa gazeti maarufu sana, ni gazeti la picha na captions na habari. Huyu mwenye gazeti hili Jim Bailey, mimi nilimjua, na nilimjua vipi? Kwa sababu ya Mwalimu Nyerere. Alitengeneza kitabu cha picha, bahati mbaya sinacho hapa, kuhusu Mwalimu Nyerere, kakiita The Story of Julius Nyerere. Na alikuja kutoka Johannesburg mpaka hapa, akamfuata rafiki yake Ali Sykes, akamuonyesha ile mswada, akisema anatafuta mtu ambaye anaweza kufanya uhariri na vile vile anatafuta mtu wa kuchapa hii kazi. Kwa hiyo bwana Ali aliniita na akanikutanisha na Jim Bailey. Ni katika watu ambao mimi nimekutana nao vichwa vyao sio vya kawaida.
Jim ndo alikuwa chini ya hiyo
Basi Jim Bailey ndio alikuwa ndio owner na ndio alikuwa mwenyewe. Na unaona, na akimpenda sana Jim Bailey, akimpenda sana Nyerere. Unamwona hapa? Kamweka na akatengeneza kitabu chake.
kamweka
Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo vimefanya mimi niweze kuhifadhi haya majarida na magazeti haya.
hadi hii leo. Sasa Bwana Muhammad, ningependa kufahamu hii scrapbook kitu gani kilikuvuta kwanza ukaamua kutengeneza hii kitu scrapbook? Kwa Kiswahili mtanisamee sifahamu Kiswahili chake, lakini ni kitabu ambacho kinakuwa kina mkusanyiko wa matukio Kutoka katika kurasa mbalimbali ama kutoka katika picha ambazo unakuwa umepiga unaweka. Ni kitu gani kilikuvutia kwanza ukaona kitu hiki?
Unajua scrapbook inakuwa kama vile kama shajara yako mwenyewe ya vitu ambavyo ungependa vibakie kwenye kumbukumbu yako. Kwa sababu nilikuwa najua kuwa itakuja siku mimi nitataka kuwaandika hawa watu. Unajua mimi siku zote nilikuwa na wakati sijapata kuandika kitabu, lakini ndani ya fikra yangu nilikuwa nasema siku nitakapata nafasi mimi nataka niandike kitabu cha historia ya Tanzania. Kwa hiyo nikawa wale watu muhimu muhimu wale, kila jambo lake nakata naweka kwenye kitabu, nakata.
Unaweka.
Sasa nilianza na Mama Sofia kwa sababu najua wakati ule Mama Sofia yeye alikuwa ndio mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT, na alikuwa amechukua nafasi baada ya Bi Titi. Kwa sema hivi vitu vyote vitakuja kuwa muhimu hapo baadaye.
Sawa sawa.
Nadhani sikukosea.
Ni kweli. Kwa hiyo umeamua kuweka kumbukumbu kwa ajili ya kuja kuviandikia baadaye.
Baadaye nije nisaidie.
Na vyote ulivyoandika huku umeviandikia ama kuna vingine bado?
Sana. Unaona hapa naweka noti zangu pembeni hapa. Naweka noti zangu. Sitaki kuzisoma.
Sawa sawa. Kuna siri.
Naweka noti zangu.
Haina shida, tutasoma vitabu. Sasa nichagulie hadithi ama tuseme kurasa kama tatu hivi ambazo ziko humu na unieleze kwa nini uliamua kutunza kurasa hizo.
Ambazo ngoja nitakwambia. Hapa bwana, kwanza kabisa akakufika mbali sana. Ukurasa wa kwanza Mama Sofia, upande wa pili Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anasema hapa, revive a spirit of voluntarism urges Nyerere. Kwa Kiswahili naweza kusema kuwa hebu amsheni ule moyo wa kujitolea. Hii ilikuwa mwaka 88. Ile gazeti ni Daily News la siku ya Jumamosi Februari tarehe 6, 88. Mwalimu alikuwa Tabora na alifanya kumbukumbu, ilikuwa kumbukumbu ya miaka 20 ya Azimio la Busara. Na mimi najua Azimio la Busara, ile kura tatu tano ilikuwa amua kuwa tuingie kwenye kura tatu ili tupate serikali, tuingie kwenye Legico, baraza la kutunga sheria lile la ukoloni, tuendelee na mazungumzo tupate nchi yetu.
Hizo kura tatu ni kura za aina gani?
Kura tatu na kisa kirefu, lakini kwa Waingereza walikubali kufanya uchaguzi kwa kwanza kabisa mwaka 58, lakini walisema Afrika msige kura peke yenu, sisi tunajigamba kwa nchi yetu. Akasema kweli nchi yenu, lakini hapa kuna wazungu na kuna Waisha na wana haki kama mlikuwa nao nyinyi. Kwa hiyo ilileta mgogoro kidogo na ikatigisha chama kwa labda kinaweza katika katikati. Sasa siku ile Mwalimu alizungumza katika kumbukumbu ya miaka 20, na kuna mtu alimkumbusha Mwalimu, mwambie Mwalimu, hebu kumbuka tulikotoka wakati tunaunda TANU, tunapigania uhuru wa nchi hii.
Ndio.
Hebu kumbuka, huyu mtu anaitwa Ramadhani Singh, kwa sababu baadaye nilikuja kuta kitabu nikamtafuta nikampata. Sasa Mwalimu alipokuja kuzungumza ndio akasema, jamani, tumetoka katika hali ilikuwa ngumu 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 sana, na kuombeni nyinyi muishe, murudishe ule moyo wa TANU wa kujitolea. Watu walijitolea sana. Na akasema, na ukitazama hapo tunaweka alama, alisema tuwatafute wale ambao walikuwa kwenye TANU kati ya mwaka wa 54 na 58, kwa sababu kipindi kile kilikuwa kipindi kigumu sana. Basi mimi ile hotuba ya Mwalimu ikawa imenifurahisha, nikakata kile kipande katika Daily News ndio nikakiweka hapa. Mwaka wa 88, miaka 20 ya kumbukumbu za ile 80 ilikuwa ni miaka 30, samahani nimekosea, miaka 30 ya Azimio la Arusha, 58 mpaka 88. Miaka 20 ya kifo cha Abdu Sykes. Abdu Sykes ni mtu muhimu sana, lakini wakati mwingine mpaka watu wanauliza kwa nini kila unapomtaja Mwalimu unapotaja TANU lazima mtaje Abdu. Ni kwa kuwa wao hawamjui Abdu. Naambia ka Abdu ndio alipokea Mwalimu. Abdu ndio katika 17 walioanzisha chama cha TANU.
Moja wa waanzilishi.
Abdu ndo alikaa na aliishi na Nyerere, alikuacha kazi nyumbani kwake, mikutano ya siri kifanya nyumbani kwake. Kwa hiyo nikatengeneza, nikakata ile makala ambayo niliandika mimi kwa ajili ya Daily News.
Ndio kaandika kitabu hiki.
Au hiyo ilikuwa ni kabla ya kuandika?
Mwaka unaofuatia 89, kitabu kilitoka mwaka wa 98. Ikujichukua miaka 10 tena kukamilisha kitabu. Kitabu kimeandikwa muda mrefu sana. Hii ikatoka kwenye gazeti la Uhuru Jumatano Oktoba tarehe 12 mwaka wa 88. Ya tatu hii
Umeanza kucheka kabla. Ina nini?
ni picha ya mtoto anaitwa Fitina Sefu. Huyu alikuwa binti wa darasa la 6 akisoma Bagamoyo, na alikuwa anategemea kufanya mtihani wa kumaliza darasa la 7. Sasa yupo kwenye chumba cha shule cha darasa,
Chumba cha mtihani.
yupo peke yake. Kwa hiyo picha ikavutia kumbukumbu za watu wengi sana. Unamwona peke yake, darasa zima anafanya mtihani peke yake.
Peke yake.
Fitina. Kwa hiyo nikawa
Kulikuwa na nini mpaka akaamua akafanya mtihani peke yake? Kulikuwa na vitu gani vimemfanya afanye mwenyewe?
kwa kweli huyu alikuwa na ujumbe anataka kutufikishia sisi, lakini hakusema. Yeye kaweka picha tu na sisi tutumie akili zetu kuwa imekuwaje hii shule ilikuwa inaitwa Bigilo Primary School
Iko wapi?
na yuko Bagamoyo na anategemea kufanya mtihani wa darasa la 7, lakini mbona darasani hapa yuko peke yake, hao wenzake wengine wako wapi? Kwa hiyo mimi nikawa
Na amefanya kabla au baada ya wenzake kufanya?
atafanya, yuko shule darasa 6 afanya mtihani hapa. Kwa hiyo nilikuwa mwaka ujao atafanya, lakini alikuwa atafanya peke yake. Kama atafanya mtihani atakuwa peke yake. Na lakini nadhani katika shule ambazo zilikuwa mbali na Bagamoyo vijijini. Kwa hiyo nadhani kwa kuna ujumbe maalum alikuwa anataka kutufikishia. Na angalia gazeti la serikali hawezi kuweka kitu isipokuwa kinataka kiangaishe fikra labda za wazazi, fikra za viongozi, wajue kwa nini shule ile kuna mwanafunzi mmoja tu au wengine wako wapi. Kwa hiyo nadhani hizi tatu zinatosha.
Lakini bado umeniachia hapo mawazo.
Mimi mwenyewe kanitia mawazo, sio wewe peke yako.
Hakukuwa na hadithi nyuma.
Na ndio ilikuwa nia ya editor. Nadhani ilikuwa, nakumbuka editor wakati huo alikuwa nani hapa? Benjamin Mkapa. Katika watu ambao wanaheshimiwa katika tasnia ya uandishi. Wanataka watu tufikiri au wanafunzi wake wenzake wengine wako wapi? Naam.
Hakukuwa na hadithi nyuma yake, ni picha tu na maelezo basi.
Picha tu. Wanasema picha inazungumza maneno 1000.
Ni kweli, ni kweli.
Naam.
Sawa. Sasa ningependa kufahamu ni kuna namna gani ama mbinu gani umetumia kuhakikisha unatunza hivi vitu mpaka leo. Najua una watoto, una wajukuu, lakini havijapotea wala havijachakaa. Ulifanya fanyaje hivi vitu mpaka leo vipi?
Ilikuwa mimi nathamini vitabu na wanangu wamekuwa katika mazingira haya ya kuthamini vitabu.
Vitabu.
Wakiwa wadogo inakuwa tabu, wakiwa wadogo mimi nilikuwa na siku zile kaseti nyingi ziliharibika na ni za mazungumzo, kwa sababu mtoto hajui, anakwenda anafungua akitoa. Kwa hiyo tumeshirikiana na katika familia kuwa hivi vitu ni muhimu, tunathamini. Kwa hiyo na kila msafishaji anapokuja hapa lazima atapita kwenye bookshelf za kufuta vumbi kwa umakini, kuwa asichane na aviweke pale kinapotakiwa.
Na kwa umakini kabisa.
Fulani unajua kiko pale.
Sawa.
Nadhani ni tabia tu, huruka ukizoesha watoto wakizoea inakuwa haina shida.
Ni kweli mtazamaji, wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Hakuwa
Sasa labda umwambie mtazamaji ni kitu gani ambacho anakikosa kutotunza vitu kama hivi kwa ajili ya baadaye. Kama sisi tumejifunza leo, sasa sisi tusipotunza watoto wetu inakuwaje?
anakosa habari za zamani. Sasa watoto ambao wamezaliwa siku hizi wanaonaje hali ilikuwaje?
Wanaishia kusimuliwa.
Anaonaje? Sasa kama akiona kwa macho yake inakuwa umemzidishia ile elimu yake. Maana wanasema seeing is believing.
Mtazamaji wa Kurasa Darasa, bado tuko na mwandishi wa vitabu na msimulizi mzuri, kwa sababu ana mambo mengi na wanasema wazee wana mengi. Basi leo utajifunza kutokana na yeye na vile ambavyo ameviandaa hapa mezani kwa ajili yako kupata mafunzo. Na kwa kuwa teknolojia imeingia na hatuwezi tukaikataa wala kuipinga, baadhi ya vitu vimewekwa kwenye mtandao kwa ajili ya kumbukumbu hizo hizo, lakini pia kwa ajili ya uwepesi wa usambazaji wa taarifa hizo. Basi leo na mimi nitaangalia baadhi ya kurasa ambazo zimewekwa kwenye mtandao, halafu tutapata maelezo kamili. Kuna gazeti hapa limeandikwa Rais apokea kitambi. Kitambi ni nini baba?
Kitambi ni mfano wa msuli, ni ule ule msuli, ni kile kile kikoi, lakini jina tu, wengine wanaweza kuita kitambi, wengine wakaita kikoi, wengine wakaita msuli. Hii ilikuwa baada ya maasi ya Tanganyika Rifles mwaka wa 64, alafu Waingereza walikuja wakarudisha hali ya nchi ikawa sawasawa, na Mwalimu akarudi tena katika madaraka yake. Sasa ile kuna hotuba ya Mwalimu Nyerere alizungumza, anasema hajapata kuona aibu kama hii ambayo tumejitia, kuwa tumepewa nchi yetu na jeshi limeasi, imebidi wale ambao walikuwa tutawala waje watusaidie kurudisha serikali madarakani. Sasa Mshume Kiyate huyu ni katika wazee wa mwanzo sana ambaye alimpenda sana Mwalimu Nyerere, Mzee Mshume, kiasi ambacho Mzee Mshume alimwambia Mwalimu wakati wa kupigania uhuru, akamwambia, Mheshimiwa, nakuomba mambo ya nyumbani kwako niachie mimi. Mzee Mshume alikuwa mtu wa kujiweza sana. Yeye ndo alikuwa dalali wa samaki soko la Kariakoo pale. Niachie mimi, wewe shughulika na Edward Twining tu mpaka tumtoe nchini petu. Sasa mwaka 63 Nyerere alivunja baraza la wazee, ambaye yeye alikuwa mmoja wa wajumbe baraza la wazee. Pakawa ile baraza halipo, lakini Mshume aliposikia kuwa serikali imerudi madarakani, ilikuwa madarakani, na aliposikia ile hotuba ambayo Nyerere alisikitika sana, alifanya mkutano hadhara Mwalimu Nyerere kuzungumzia hali iliyopita. Mshume alikwenda dukani akanunua kitambi kikoi, kina maana yake kile, na alipoonana na Mwalimu Nyerere alikichukua ile kitambi akamfunga kilemba. Kwa Mswahili kufungwa kilemba ni daraja. Na akamweleza, akamwambia, Mheshimiwa, sisi tuko nyuma yako, wala usijihisi mpweke katika jambo hili. Na Mshume alihudumia nyumba ya Mwalimu Nyerere mpaka pale uhuru unapatikana. Mwalimu akamwambia Mzee Mshume, vile vikapu vyako vile sasa basi. Akamwambia, mimi nataka chakula cha serikali kile wale watoto wako, lakini wewe Mama Maria na wajukuu zangu hawa wale chakula cha Mzee Mshume Kiyate. Lakini katika kitu ambacho kinasikitisha, Mzee Mshume alipewa mtaa, ule mtaa alikuwa anakaa unaitwa Tandamti, alipewa mtaa. Kwa ule mtaa upewe jina lake kwa heshima yake na mchango aliotoa kwa Mwalimu Nyerere na TANU, mpaka leo kibao hakijawekwa.
Kwa heshima yake.
Sasa hii picha mimi amenipa gazeti zima, alinipa mwalimu wangu anaitwa Mzee Kizinja. Yeye amenisaidia sana, kanipa magazeti mengi ambayo mmeona hapa haya ya zamani, alinipa yeye akifanya kazi kwenye African Printers. Kwa hiyo
Kwa rahisi kupata magazeti.
ametengeneza maktaba kubwa sana. Fakta amenipa magazeti mengi yako pale, na akanipa yeye akiwa hai na mimi nikiwa hai. Nikamwambia Mzee Mshume na nikamwambia Mzee Kizinja, haya magazeti wewe unanipa mimi kwa sababu hutaki yapotee wewe ukifa, na hutaki mimi nikifa mimi nisiyapate. Kwa hiyo nataka unipe awe kwenye maktaba yangu. Mimi nikitangulia kifa yako salama, ukitangulia kufa yako salama. Na ni mtu mjuzi sana katika historia ya Dar es Salaam. Mimi huwa namuita mwalimu, ananiambia kwani mimi nimekusomesha wapi? Naambia kwani mpaka nikae darasani unisomeshe hivi hivi, nikija kwako ukiniambia? Ni mtu mjuzi. Kwa hiyo namshukuru sana kwa kunisaidia kuweka kumbukumbu hizi.
Na mimi ninakuita mwalimu.
Asante.
Na hapa tunahitimisha mwalimu.
Asante.
Mtazamaji wa Kurasa Darasa, tunahitimisha kipindi chetu kwa siku hii ya leo, na darasani nilikuwa na Muhammad Said ambaye ni mwandishi, ni msimulizi pia wa mambo ya kihistoria, ila mimi ninamuita mwalimu kwa sababu ana mambo mengi anayoyafahamu, na leo ametuelimisha ndani ya Kurasa Darasa. Kurasa ziko za aina mbalimbali, kutoka katika vitabu, kutoka katika majarida, kutoka katika magazeti, na leo tumeviona hivyo vyote kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia vile vilivyoko hapa mezani. Hivi ni baadhi tu kama sampuli, lakini viko vingi, tungeshindwa kuvielezea vyote, lakini naamini umejifunza jambo hapo. Basi mimi nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Nyuma ya kamera nilikuwa na Wasira Hafidh, Deus Mjata pamoja na Mary Hondo, na hao ndio waliosababisha gurudumu hili likaenda mpaka mwisho. Lakini pia shukrani za dhati zinakwenda kwa mwandishi wa vitabu hivi ambavyo amenikaribisha nyumbani kwake kwa ajili ya kupata elimu, mimi na wewe tukapate kujifunza pamoja. Jina langu ni Maureen Minanago, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.